Okay, praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ,
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. As me and you we know,
Kama ambavyo mimi na wewe tunajua,
life is about Jesus Christ.
maisha ni kwa habari ya Yesu Kristo, na nje ya Yesu Kristo hakuna maisha.
Out of Jesus Christ, there is no life. In this life,
Katika maisha haya kufanikiwa pasipo Yesu ni vigumu sana.
to succeed without Jesus is very hard. I want to assure you, try better you can.
Nataka nikuhakikishie, jaribu kadiri uwezavyo.
There is a two way in this world: the way of devil and the way of God.
Kuna njia mbili tu katika dunia hii, njia ya shetani na njia ya Mungu.
Remember, devil is the author of dark way,
Kumbuka, shetani ndiye anayemiliki njia ya giza
but Jesus is the author or owner of the right way.
na Yesu ndio mmiliki au mwanzilishi wa njia sahihi.
But I'm here to tell you,
Lakini niko hapa kukwambia,
follow the way of Jesus Christ, our Lord and Savior.
ifuate njia ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
You won't lack nothing.
Hautapungukiwa na chochote.
Okay, my main message is to remind you, don't forget the goodness of God.
Ujumbe wangu mkuu ni kukukumbusha, usiusahau wema wa Mungu.
He protects you from January up to December.
Amekulinda toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12.
I know it was His goodness, His mercy, His love, His kindness, His humility.
Najua ilikuwa ni wema wake tu, rehema zake, upendo wake, wema na utu wake.
I'm trying to tell you, a non-believer,
Najaribu kukwambia wewe ambaye hujaokoka,
even if you don't believe in Jesus, but I want to assure you, with all of your evil,
hata kama haumwamini Yesu, lakini nataka nikuhakikishie, kwa pamoja na uovu wako wote, aliyekulinda ilikuwa ni Yesu Kristo peke yake.
the one who protects you, it was Jesus Christ. I mean, you are breathing because Jesus, He needs you.
Namaanisha unapumua kwa sababu Yesu anakuhitaji.
That's why He keeps you safe until now.
Ndio maana amekuhifadhi salama mpaka sasa.
For the believer, I want to tell you one thing.
Kwa waamini, nataka niwaambie kitu kimoja.
Give God thanks in this month.
Mshukuru Mungu katika mwezi huu.
Remember, God has showed you His goodness, His mercy.
Kumbuka Mungu amekuonyesha wema wake, rehema zake.
See how many wrongs you did.
Hebu ona ni makosa mangapi uliyoyafanya, lakini ulinzi wa Mungu
But the protection of God was mighty upon your life.
ulikuwa ni mkuu juu ya maisha yako.
It was Jesus Christ.
Ilikuwa ni Yesu Kristo.
It was Jesus Christ.
Ilikuwa ni Yesu Kristo aliyekulinda mpaka sasa ni Yesu Kristo.
The one who protects you until now, it was Jesus Christ. I want to assure you, no one protect you.
Nataka nikuhakikishie, hakuna aliyekulinda, hakuna aliyekuhifadhi salama, ni Yesu.
No one keep you safe. It was Jesus. Even you non-believer, even you religious, the one who keep you safe and you are breathing until now,
Hata wewe ambaye sio mwamini, hata wewe mtu wa dini tu, aliyekuhifadhi salama na unaendelea kupumua mpaka sasa ni Yesu Kristo, hakuna mwingine.
it is Jesus Christ. No one. I'm telling you, because the work of devil is to destroy.
Nakwambia, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu.
So very important.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Very important. In this month, the month of December,
Katika mwezi huu, mwezi wa 12, nataka wewe
I want you to have a beautiful meditation.
upate muda mzuri wa kutafakari, muda mzuri sana wa kutafakari,
Very beautiful meditation. Very beautiful meditation
tafakari nzuri sana
about the goodness of God,
kwa habari ya wema wa Mungu, kwa habari ya wema wa Mungu.
about the kindness of God. This is very important.
Hili ni la muhimu sana, la muhimu sana.
Very important. Okay. What is coming ahead of us?
Nini ambacho kinakuja mbele yetu?
New Year.
Ni mwaka mpya, mwaka mpya.
New Year. My dear, lovely children of God.
Wanangu wapendwa, watoto wa Mungu,
When you're going to celebrate Christmas and a Happy New Year,
na unapoenda kusherekea Krismasi na mwaka mpya,
I want you to make a very strong decision.
nataka ufanye maamuzi ambayo ni imara sana.
I know there was ups and down, ups and down in this year,
Najua kumekuwa na kupanda na kushuka, kupanda na kushuka katika mwaka huu, kiroho na kimwili pia.
spiritual and physical. But now, start one.
Lakini sasa anza upya, uambie moyo wako,
Tell your heart, in next year,
katika mwaka ujao
I'm going to make my heart a sacrifice for Jesus.
naenda kuufanya moyo wangu kuwa ni sadaka, kuwa dhabihu kwa ajili ya Yesu.
I'm going to make my heart to be a sacrifice for Jesus.
Naenda kuufanya moyo wangu kuwa dhabihu kwa Yesu.
What do I mean?
Namaanisha nini?
I'm going to allow my life To be complete in Christ.
Naenda kuruhusu maisha yangu yawe kwa Yesu moja kwa moja.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
In this month, the month of December, I know you're going to celebrate Christmas and a Happy New Year.
Katika mwezi huu, mwezi wa 12, najua unaenda kusherehekea Christmas na mwaka mpya.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
It's your time to meditate.
Ni wakati wako wa kutafakari.
You know what you have done all these years.
Unajua ulioyafanya mwaka wote huu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa ni wa 12.
From January up now December. God did his part to protect you, to keep you safe.
Mungu amefanya kwa sehemu yake kukulinda na kukuhifadhi salama.
Tell your heart, I want now to be a sacrifice for Jesus.
Uambie moyo wako, nataka sasa niwe ni dhabihu kwa ajili ya Yesu.
You need to make your heart
Unatakiwa ufanye moyo wako kuwa dhabihu kwa ajili ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
a sacrifice for Jesus Christ, our Lord and Savior. It takes you to sacrifice your heart, to build your relationship with Jesus Christ.
Inakuhitaji wewe utoe dhabihu moyo wako na kujenga mahusiano na Yesu Kristo.
You won't lack nothing.
Hautapungukiwa na kitu.
I'm here to tell you,
Niko hapa kukwambia
it is not too late.
bado hujachelewa.
It's your time to tell your heart, to tell your heart, my heart, we are going to start a new life.
Ni wakati wa kuambia moyo wako, kuambia moyo wako, moyo wangu, tunaenda kuanza maisha mapya.
You know, ups and downs
Unajua kupanda na kushuka kwenye maisha yako, changamoto na hali mbalimbali.
in your life, challenges, circumstances. Sometimes because we are not inner in Christ.
Wakati mwingine ni kwa sababu hatujazama katika Kristo.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako, badilisha moyo wako.
Change your heart. I want you in this month to start a new journey.
Na kuhitaji ndani ya mwezi huu uanze safari mpya
When I'm going to enter the new year,
na kwenda kuingia mwaka mpya.
I want to sacrifice my heart
Nataka niutoe moyo wangu kuwa dhabihu kwa 100%, nimtafute Mungu.
100% to seek God. I want to sacrifice my heart 100% to be deep in relationship with Jesus Christ.
Nataka kuutoa dhabihu moyo wangu 100%, kuzama zaidi katika mahusiano ya kina na Yesu Kristo.
It can be.
Inawezekana, inawezekana.
It can be. It's about decision.
Ni swala la maamuzi.
My dear, no beautiful decision
Mpendwa, hakuna maamuzi mazuri
more than sacrificing your heart
zaidi ya kutoa dhabihu, kufanya moyo wako kuwa dhabihu kwa Yesu Kristo.
to Jesus Christ. 100%.
100%.
My dear, you will see the life in Christ.
Mpendwa, utayaona maisha ndani ya Kristo.
You will see the life in Christ.
Utaona maisha ndani ya Kristo.
If you work, work serious.
Kama ni kazi, basi fanya kwa bidii.
Make sure you are deep to the things of God.
Hakikisha umezama zaidi katika mambo ya kimungu.
Make sure you are deep in the things of God.
Hakikisha umezama katika mambo ya kimungu.
My dear, you lack nothing.
Mpendwa, hautapungukiwa na chochote.
God is a faithful Father.
Mungu ni Baba mwaminifu.
He has a welcome heart.
Ana moyo wenye kukaribisha.
He gives you his heart.
Amekupa moyo wake.
He gives you his heart.
Amekupa moyo wake.
Or he gives us his heart.
Au ametupatia moyo wake.
What is the heart of God?
Moyo wa Mungu ni nini?
Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
It's your time now.
Ni wakati wako sasa.
It's your time now to pray your part.
Ni wakati wako sasa ufanye sehemu yako.
Give Jesus Christ your heart.
Mpatie Yesu Kristo moyo wako.
You will lack nothing.
Hautapungukiwa na chochote.
I'm telling you, there is no life out of Jesus Christ.
Nakwambia hakuna maisha nje na kwa Yesu Kristo.
And there is no drama in your walking with God.
Na hakuna maigizo katika kutembea na Mungu.
Whether light or dark.
Iwe ni nuru
Not day dark, tomorrow light.
Sio leo giza kesho nuru. Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
You need to mean it.
Unapaswa umaanishe.
Mean it.
Maanisha.
There is no joking.
Hakuna utani.
There is no drama in the things of God.
Hakuna maigizo katika mambo ya kimungu.
It is your time now to say, my heart is going to be sacrificed to Jesus Christ.
Ni wakati wako sasa kusema, moyo wangu unaenda kuwa ni dhabihu kwa Yesu Kristo.
You will see life.
Utaona uzima.
Sometimes praying, deliverance, healing, deliverance, healing.
Wakati mwingine kuomba ukombozi, uponyaji, ukombozi, uponyaji Ni vizuri hiyo.
It is good. It is our part as a minister
Ni sehemu yetu kama watumishi kuombea watoto wa Mungu.
to pray for the children of God. But relationship is more important.
Lakini mahusiano ni jambo la muhimu zaidi, La muhimu sana.
It's more important. My dear, lovely children of God,
Mpendwa, watoto wapendwa wa Mungu,
sacrifice your heart
udhabihu moyo wako kwa Yesu Kristo.
to Jesus Christ. Start a new journey.
Anza safari mpya.
Start a new journey.
Anza safari mpya.
When you are going to hear this message, or when you're hearing this message, start the new journey.
Unapoenda kusikia ujumbe huu au unapousikia ujumbe huu, anza safari mpya.
I'm not talking about the physical journey.
Sizungumzii safari ya kimwili,
I'm talking about the spiritual journey.
naizungumzia safari ya kiroho.
Mean it.
Maanisha kama unamhitaji Yesu, mtafute Yesu kwa moyo wako wote.
If you want Jesus, seek Jesus with all of your heart. Pray better you can.
Omba kadiri uwezavyo.
Trust him.
Mwamini.
Believe him better you can.
Mwamini kadiri uwezavyo.
Put your hope in Jesus Christ.
Mtumainie Yesu Kristo.
He won't let you down.
Hatokuangusha.
He won't let you down.
Hatakuangusha.
He won't let you down.
Hatokuangusha.
Sacrifice your heart to Jesus Christ, our Lord and Savior.
Udhabihu moyo wako kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Don't trust your own way.
Usijiamini njia zako mwenyewe.
You have been driving yourself.
Umekuwa ukijiendesha mwenyewe
Things January to now.
tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa.
Complaining is not a solution.
Kulalamika si suluhisho, lakini
But what is the solution of your life?
suluhisho la maisha yako ni nini?
Sacrifice your heart to seek Jesus Christ.
Udhabihu moyo wako kumtafuta Yesu Kristo kadiri uwezavyo,
Better you can. Because this is the only way of human destiny.
kwa sababu hii ndiyo njia pekee ya hatima ya mwanadamu.
I repeat again.
Narudia tena, udhabihu moyo wako kumtafuta Yesu Kristo, na hii ndiyo njia pekee
Sacrifice your heart to seek Jesus Christ. This is the only way of the life of a human being.
ya maisha ya mwanadamu.
No another life out of Jesus Christ.
Hakuna maisha mengine nje ya Yesu Kristo.
I repeat again.
Narudia tena,
We're in the month of December.
tuko katika mwezi wa 12.
Christmas is ahead of us.
Krismasi iko mbele yetu na mwaka mpya pia uko mbele yetu, na mwezi wa kwanza uko mbele yetu, 2024 uko mbele yetu,
New Year is ahead of us. January is ahead of us. I mean 2024 is ahead of us. 2024 is ahead of us. I want to tell you one thing.
2024 uko mbele yetu. Nataka nikwambie kitu kimoja.
The only way that can make you to succeed,
Njia pekee itakayokufanya ufanikiwe,
mean it to seek Jesus Christ.
maanisha kumtafuta Yesu Kristo.
Pray like never before.
Omba kuliko ilivyokuwa kwanza.
Fast like never before.
Funga kuliko ilivyokuwa kwanza.
Be deep like never before.
Zama kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
Read the word of God like never before.
Soma neno la Mungu kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Jesus, he won't let you down.
Yesu hatakuangusha.
Out of it, no way.
Tofauti na hapo haiwezekani.
You'll be struggling, you'll be complaining years to years.
Utakuwa ukipata shida, utalalamika miaka kwa miaka.
Even what you are planning cannot achieve.
Hata hicho unachopanga hakiwezi kufanikiwa.
You won't achieve.
Hakiwezi kufanikiwa.
Praise God, hallelujah. Sacrifice your heart to Jesus Christ.
Udhabihu moyo wako kwa Yesu.
You know when I'm saying sacrifice, it's not a physical word.
Naposema kuudhabihu, si neno la kimwili, ni neno la rohoni.
It's a spiritual word that you need now to transfer your heart.
Kwamba unahitaji sasa uhamishe moyo wako, hamisha moyo wako na kuhakikisha maisha yako
To transfer your heart. To make sure your life is Jesus Christ only.
ni Yesu Kristo tu.
All bad friend, remove them in your life.
Marafiki wote wabaya waondoe kwenye maisha yako, waondoe kwenye maisha yako.
Remove them in your life. All bad friend, all bad friend, stay away from them.
Marafiki wote wabaya, marafiki wote wabaya, kaa nao mbali.
Anything that is interrupting your relationship
Chochote kinachoingilia mahusiano yako na Yesu kiondoe.
with Jesus, remove it. Leave it.
Achana nacho, achana nacho.
Leave it. Next year, if you will mean to seek Jesus Christ, you will remember this message.
Mwaka ujao ukimaanisha kumtafuta Yesu Kristo, utaukumbuka ujumbe huu.
Your life will never be the same.
Maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
I have the word for you.
Nina neno kwa ajili yako.
I want you to hear me very well.
Nataka unisikilize kwa makini sana.
The Bible is telling us in the book of Psalms 34,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi sura 34
verse 8 there up to 14.
mstari wa 8 hadi wa 14.
Test and see that the Lord is good. Blessed is the one who take refuge in him.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule amtumainie.
Do you get it? Say, test and see how God is good.
Anasema onjeni muone Mungu yu mwema.
How God is good.
Jinsi gani Mungu alivyo mwema.
When I say test, meaning is
Maana anaposema onjeni maana yake ni
seek Jesus.
Mtafute Yesu
with all of your heart.
kwa moyo wako wote.
Test to seek him. Or try to seek him.
Jaribu kumtafuta.
Try to seek him.
Jaribu kumtafuta kadiri uwezavyo.
Better you can. You will see his goodness.
Utauona wema wake.
He's continually.
Anaendelea.
Verse 9.
Mstari ule wa 9.
Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu.
Do you get it? He said, fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing.
Anasema, Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu.
So you can see, meaning, if you take a steps
Maana yake ukichukua hatua ya kumtafuta kwa moyo wako wote, Hautapungukiwa na kitu.
to seek him with all of your heart, you will lack nothing. You will lack nothing. You will lack nothing.
Hautapungukiwa na kitu. Hutapungukiwa na kitu.
Change your life today.
Badilisha maisha yako leo.
Give yourself to Jesus.
Ujitoe mwenyewe kwa Yesu.
And say, now I want to be for Jesus only.
Na useme sasa nahitaji kuwa kwa ajili ya Yesu tu.
Now I want to be for Jesus Christ only.
Sasa nahitaji kuwa kwa ajili ya Yesu Kristo tu.
No one will deceive you.
Hakuna atakayekudanganya.
Remove all the people you are spending to chat.
Ondoa watu wote ambao unatumia muda mwingi kuwasiliana nao kupitia simu, WhatsApp, Facebook.
through phone, WhatsApp, Facebook. My dear, now is your time to make Jesus
Mpendwa, ni wakati wa kumfanya Yesu
to be your best friend.
kuwa rafiki yako bora.
Spend your life with the word of God.
Tumia muda wako katika neno la Mungu.
With the word of God.
Katika neno la Mungu.
The life of man is not out of Jesus Christ.
Maisha ya mwanadamu hayapo nje ya Yesu Kristo.
The promise of God is inside his word.
Ahadi za Mungu ziko ndani ya neno lake.
We continue.
Tunaendelea.
He said, the lion may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing.
Anasema, Mstari wa 10, wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Hallelujah. Hallelujah. Now you are in need.
Sasa uko kwenye uhitaji.
You are in need because you don't seek the Lord.
Uko kwenye uhitaji. Kwa sababu humtafuti Bwana.
You don't seek his face.
Hautafuti uso wake.
My dear, find the way of God.
Mpendwa, itafute njia ya Mungu.
Find the way of God.
Tafuta njia ya Mungu kwa moyo wako wote.
With all of your heart. Just leave this foolishness.
Achana na huu upumbavu.
All this foolishness inside.
Upumbavu wote huu.
All this foolishness.
Upumbavu wote huu.
All this foolishness.
Upumbavu wote huu.
Just leave it.
Achana nao.
Leave it.
Achana nao.
Leave it.
Achana nao.
Choose this one.
Chagua hili neno.
Say from today.
Sema kuanzia leo.
From today.
Kuanzia leo.
Me, my life.
Mimi maisha yangu.
My WhatsApp.
WhatsApp yangu.
My Facebook.
Facebook yangu.
My YouTube.
YouTube yangu.
Whatever, Snapchat.
Iwe ni Snapchat.
Is going to be the word of God.
Inaenda kuwa ni neno la Mungu.
Is going to be the word of God.
Itakuwa neno la Mungu.
Your life will never be the same.
Maisha yako yatabaki kama yalivyo.
Test him.
Mjaribu.
You will see how good he is.
Utaona jinsi gani alivyo mwema.
How good he is.
Jinsi gani alivyo mwema.
Let's read again the scripture. I love this word.
Nalipenda hili neno.
The lion may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack good thing.
Wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Do you get it? So if you turn your heart, you sacrifice for Jesus, nothing good you seek.
Kwa hiyo ukiugeuza moyo wako na ukaudhabihu kwa Yesu, hakuna chema utakachokihitaji.
Meaning, all good will come ahead of you.
Maana mema yote yatakuja mbele yako.
All good will follow you.
Mazuri yatakufuata.
Even people who they were not serious to see God,
Hata watu ambao walikuwa hawajamaanisha kumtafuta Mungu, wanapokuona wewe,
when they will see you, they will start calling you a different names.
wataanza kukuita majina tofauti.
Different names.
Majina tofauti.
Just leave it.
Acha kabisa.
Yourself, you know.
Wewe mwenyewe unajua.
There was a prophet.
Kulikuwa na nabii.
His name is Prophet Sanga.
Jina lake ni Nabii Sanga.
He is the one who teach me about sacrificing my heart
Ndiye aliyenifundisha kudhabihu moyo wangu kwa Yesu Kristo.
to Jesus Christ. I will lack nothing.
Na sitapungukiwa na kitu.
Continue.
Njooni enyi wana, msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Praise God, hallelujah. So meaning, God is saying, come.
Kwa hiyo maana yake Mungu anasema,
"Come to me.
njoo kwangu kama unapenda uzima, njoo kwangu.
If you love life, come to me." Just see how God is good.
Ona jinsi Mungu alivyo mwema.
He's telling, "Come to me."
Anasema njoo kwangu, njooni kwangu.
My dear, you cannot come before God is so fresh
Huwezi kumjia Mungu na kwa mwili wako, kwa sababu maisha yako rohoni zaidi, yako rohoni zaidi.
because life is more spiritual. More spiritual. If you sacrifice your heart to Jesus, He will show you all His goodness.
Ukiudhabihu moyo wako kwa Yesu, atakuonyesha wema wake wote.
I have seen, I have seen, I have seen the meaning of sacrificing,
Mimi nimeona, mimi nimeona, mimi nimeona maana
of sacrificing the heart to Jesus.
ya kuudhabihu moyo kwa Yesu.
Continue, he said, 13.
Mstari wa 13.
Keep your tongue from evil and your lips from telling lies. Turn from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Anasema uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
Do get it? He said he keeps your tongue from evil
Anasema uzuie ulimi wako na mabaya
and your lips from telling lies.
na midomo yako na kusema hila.
So how can you speak lies
Unawezaje kunena uongo au uovu
or evil if you are in Christ Jesus?
kama uko ndani ya Kristo Yesu?
No way.
Haiwezekani.
That's what Bible is telling.
Ndio maana Biblia inatuambia iweni mbali na njia za uovu.
Just stay away from the evil way. So what can make your mouth to speak good?
Ni nini kinachoweza kufanya kinywa chako kinene mema?
Is the word of God only.
Ni neno la Mungu pekee.
Just be out from the life of the world life.
Ondokana na maisha ya kidunia.
Make sure you change your heart.
Hakikisha unaubadilisha moyo wako, unaufanya moyo wako ukae ndani ya Kristo.
You make your heart to dwell in Christ. You make your heart to dwell in Christ.
Unaufanya moyo wako ukae ndani ya Kristo.
Make sure you feed your heart the word of God.
Hakikisha unaulisha moyo wako neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu.
It's not your time to hear what people say.
Si wakati wako kusikia kile ambacho watu wanasema.
It's not your time to spend with your friends.
Si wakati wa kutumia na marafiki.
It's not your time to please human beings.
Sio wakati wako kuwapendeza wanadamu.
It's your time to feed your heart the word of God.
Ni wakati wa kuulisha moyo wako neno la Mungu, na sio tofauti na hivyo,
Not out of it. Because what you are feeding your heart, this is what will come out from your mouth.
kwa sababu unachoulisha moyo wako ndicho kitakachotoka kinywani mwako.
So what are you listening every day?
Unasikiliza nini kila siku?
What are you listening every day?
Unasikiliza nini kila siku?
There is no way you can listen a gospel song
Haiwezekani ukasikiliza nyimbo za kiinjili
and vomit the evil song.
na ukaanza kuimba nyimbo ambazo si njema.
It cannot be.
Haiwezekani.
You cannot listen the worship song
Huwezi kusikiliza nyimbo za kuabudu na
and vomit the world song.
ukaimba nyimbo za kidunia.
It cannot be. What do I mean?
Haiwezekani.
The more you feed your heart the word of God,
Namaanisha nini? Kadiri unavyoulisha moyo wako neno la Mungu,
you are keeping away yourself from evil way.
unajiepusha na njia za uovu.
He said one thing: keep your tongue from evil and your lips from telling lies.
Anasema kitu kimoja, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
Turn from evil and do good. Seek the peace and pursue it.
Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Do you get it?
Je, umeona?
How can you find the peace out of Jesus Christ?
Unawezaje kuipata amani nje ya Yesu Kristo?
Change your heart.
Badilisha moyo wako, udhabihu moyo wako kwa ajili ya Yesu.
Sacrifice your heart for Jesus. You won't see kind of those foolish struggling.
Hautaona mateso hayo ya kipuuzi unayopata
And all the trial that will come ahead of you,
na majaribu yote yatakayokuja mbele yako.
there will be a door of coming out of it.
Kutakuwa na mlango wa kutoka.
My dear, I know what I went through, challenge, circumstance.
Mpendwa, najua nilichokipitia, changamoto na hali mbalimbali,
But I remained deep in Christ.
lakini nilibakia nimezama ndani ya Kristo, nimezama ndani ya Kristo.
Deep in Christ. Just staying away from listening what people they are saying.
Kaa mbali katika kusikiliza yale ambayo watu wanayasema, kaa mbali nayo, kwa sababu kadiri unavyosikiliza utazungumza mambo yale yale.
Stay away from it. Because the more you listen, you will vomit the same thing. But if you stay away from it, even if they speak whatever they speak,
Lakini ukikaa nayo mbali, hata wakisema chochote wanachoweza kusema, usipokisikiliza,
if you don't hear, you will vomit the light.
kinywani mwako kutatoka nuru.
If this word, if this word is your friend, if this word it's a food, it's a food of your heart.
Kama neno hili, kama neno hili ni rafiki yako, kama hili neno ni chakula, ni chakula cha moyo wako.
If you make this word to be the food of your heart, I'm here to tell you, you will come with a big result.
Ukilifanya neno hili kuwa chakula cha moyo wako, niko hapa kukwambia utakuja na matokeo makubwa mno, matokeo makubwa, matokeo makubwa.
Big result. Big result. I know Christmas is ahead of us.
Najua Krismasi iko mbele yetu
New Year is ahead of us.
na mwaka mpya uko mbele yetu.
My dear, sacrifice your heart to Jesus.
Mpendwa, udhabihu moyo wako kwa Yesu.
Change your spiritual food.
Badilisha chakula chako cha rohoni,
Because the word of people, it's a food.
kwa sababu maneno ya watu pia ni chakula, kwa sababu ni kitu cha kiroho.
Because it's a spiritual thing. The word is not a flesh.
Neno si mwili, neno ni roho.
The word is a spirit. That's why the word cannot have color.
Ndio maana maneno hayana sura, hayana rangi, kwa sababu ni roho.
Because the spirit. So it takes you to stay away from it and make sure you feed your heart the word of God better you can, daily, from morning up to evening.
Kwa hiyo inakuhitaji wewe ukae nayo mbali na kuhakikisha unaulisha moyo wako neno la Mungu kadiri uwezavyo, kila siku, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Make this word to become your food. You will vomit light.
Lifanye neno hili kuwa chakula chako, nawe utatamka kinywani mwako kutatoka nuru.
This is a message God gives me.
Na huu ndio ujumbe ambao Mungu alinipa.
It's your time.
Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako.
It's your time. It's your time. I repeat again.
Narudia tena,
This is a message that God gives me
huu ndio ujumbe ambao Mungu alinipa nishiriki pamoja nawe,
to share with you. That it's your time.
kwamba ni wakati wako, ni wakati wako
It's your time to sacrifice your heart to Jesus.
kutoa dhabihu moyo wako kwa Yesu.
I mean, to seek Him with all of your heart, to serve Him with all of your heart,
Namaanisha kumtafuta yeye kwa moyo wako wote, kumtumikia kwa moyo wako wote,
and to feed your heart with the word of God.
na kuulisha moyo wako neno la Mungu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu, ni wakati wako, ni wakati wako.
It's your time. It's your time. God love you so much.
Mungu anakupenda sana, Mungu anakupenda sana.
God love you so much. Stay blessed.
Endelea kubarikiwa.
I wish you Merry Christmas
Ninakutakia heri ya Krismasi
and a Happy New Year.
na mwaka mpya wenye furaha.
Your year, next year, is going to be your best year.
Mwaka ujao unaenda kuwa ni mwaka mzuri sana kwako, mwaka mzuri sana kwako, mwaka mzuri kwako.
Best year. Best year. If you will follow what I'm telling you,
Kama utafuata nachokwambia,
because Jesus is saying, if you want to see me, tell my people, if they start new
kwa sababu Yesu alisema, ukitaka kuniona waambie watu wangu, wakianza upya na mimi,
with me, they will be my friend.
watakuwa rafiki zangu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu, ni wakati wako, ni wakati wako.
It's your time. It's your time. If you are serving God, serve Him with all of your heart.
Kama unamtumikia Mungu, mtumikie kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote.
With all of your heart. With all of your heart. I'm telling you, He won't let you down.
Nakwambia hatakuangusha.
My dear, if you do business, if you do anything, if you are employed, anything,
Mpendwa, kama unafanya biashara, kama umeajiriwa au chochote tu unachofanya, kitu kimoja nataka nikwambie, kitu kimoja nataka nikwambie, utoe dhabihu moyo wako.
one thing I want to tell you, sacrifice your heart. Time is now.
Wakati ndio sasa.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana, ubarikiwe zaidi.
More blessing. It's not about man.
Si swala la mtu, ni Yesu Kristo.
It's about Jesus Christ. Shalom.
Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.